Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Sababu Diamond kama Diamond ni mtu wa kujichanganya naye. Hata mimi binafsi pia anaweza akakaa na mimi, akapiga story na mimi, watu wakasema dada Angel tayari yuko na Diamond, kumbe sio kweli. Kumbe labda tuko kikazi. Unajua kuna mtu ambaye anakuwa yuko chairman na watu. Mimi ndio kitu ambacho ninachokiamini. Inawezekana Diamond yuko chairman sana na watu.
Lakini wewe unaona ni sahihi kabisa Diamond Platnumz kwenye video kumshika Zuchu sehemu ya mwili?
Mimi naona ni sawa kwa sababu wale wako kama kazini ni vidokezo vya mziki vile.
Lakini heshima ya bosi tunaifahamu.
Ni mizuka tu ile ilipanda.
Mizuka. Walikuwa wananogesha vionjo.
Walikuwa wananogesha mziki.
Mashabiki walizungumza vitu vingi sana kwamba kama wanakoseana hivi
Of course unaweza ukasema wanakoseana, lakini kuna miziki ambayo ina ulazima, lazima ufanye vile.
wagusane gusane.
Wagusane gusane. Ukweli wa mambo wanaujua wao, mimi na wewe bado hatuwezi kujua.
Kumbuka Diamond Platnumz yupo karibu na Zuchu tangia Tanasha aondoke.
Yule anamchukulia kama mdogo wake, yule anamchukulia kama mdogo wake.
Kwa nini Diamond hajatangaza mrembo wa kubengi naye mpaka dakika hii yuko na Zuchu?
Diamond kama Diamond ameshatangazwa na watu wengi sana. Lakini kusema yule mtoto mimi nakataa.
Kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ni kwamba akimwachaga mrembo waga akae muda mrefu sana kama safari hii tangia mbwage Tanasha mwezi wa 3 mpaka leo hii tunapozungumza hapa na wewe ni kwamba Diamond yupo kimya tu mpaka dakika hii, yuko na Zuchu, wana bang huku na kule, wanapanda ndinga moja, wanazungumza pamoja, wanakula pamoja.
Lakini twende mbele tukurudi nyuma, bado Diamond hajaoa, bado yuko ruksa kuoa, kuwa na mwanamke yoyote, hana limited. Sawa, yuko naye. Kwa inawezekana labda wale pia labda naye labda hajawakubali, kaamua kumuona mtoto yule aamue kumtoa, yote inawezekana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuzungumza mambo mengi. Ukweli wa mambo tutajua siku ya ndoa.
Zuchu anavaa nguo fupi sana, hasa pale unakuta labda yuko na Diamond Platnumz. Unajua kuna heshima moja ambayo lazima itumike. Kwa mfano wewe mtoto wa kike unapokuwa karibu sana na bosi wako, kuna nguo za kuvaa. Hasa Zuchu ukiangalia, ukimwangalia chini mpaka juu, nguo kavaa fupi sana, lakini Diamond kama Diamond amepiga suti moja kali sana.
Zuchu kama Zuchu anajaribu kutoka na mikato yake ya tofauti. Umeelewa? Kwa sababu ni msanii ambao anaochipukia. Hawezi kuvaa kila siku anavaa sketi ndefu au kila siku anavaa suruali. Suruali ni za kila mtu. Kwa hiyo na yeye anajaribu kuwa mbunifu, avae nguo gani ambayo inaweza ikampendeza.
Kwa hiyo kuvaa nguo fupi mbele ya bosi wake ni halali?
Ni sawa. Ni sawa.
Huoni kwamba kama anamtega hivi Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond yuko single?
Diamond sio mtu wa kumtega. Diamond sio mtu wa kumtega.
Ukiangalia angalia Diamond Platnumz amebang na warembo wengi sana. Ni mrembo yupi ambaye unaona kabisa kwamba huyu mrembo akitulia na Diamond mambo yatakuwa bam bam?
Boss lady.
Boss lady, Zari, Mama Tifa.
Zari. Mimi yule kwa kweli namkubali.
Lakini watu wanakuambia Zari mbona kama kaumri hivi kameenda hivi, yani age imeenda na miaka 40 hivi.
Sio sababu, lakini yule ni mwanamke ambaye kwamba anaweza kumshauri vitu vingi. Na mnapopishana pia umri inakuwa ni vizuri. Mbona mwanaume wakati mwingine anakuwa mkubwa sana afu mwanamke anakuwa mdogo? Lakini watu wengine hapo wanakuwa wazungumzi.
Hapa Zari alivyokuja hapa hivi unaweza kuniambia walilala nyumba moja na Diamond ama Zari alilala kwenye mahoteli makubwa mjini?
Zari kama Zari alilala kwa Diamond.
Kwa Diamond. Hayo ndio mambo, au sio? Funguka kabisa wasikie kwamba Zari alilala kwa Diamond.
Zari alilala kwa Diamond na wamelala kitanda kimoja. Zari kama Zari amelala na Diamond kitanda kimoja. Wale si wazazi. Unajua watu wanashindwa kuelewa ugomvi kati ya watu wawili wenye mahusiano. Lazima watu wanagombana. Wanatofautiana. Lakini baadaye watu wanakaa wanakuwa kitu kimoja. Inawezekana Diamond aliteleza tu, lakini kaamua kaona mke wangu hana tatizo, ngoja niwe naye. Kwa umbali wa Zari kuwa South Africa na Diamond kuwa Dar sio sababu ya kusema yani wale wameachana. Kwenye simu zao wao unazisikiliza? Usikilize. Basi mahusiano yapo.
Zile chatting zile za sanaa
Bado mahusiano yapo. Kwa sababu mimi namfuatilia Zari, nikiangalia vitu vingi kama hii, kuna nyimbo fulani hii ambayo amecheza na nani huyu? Mkongomani Koffi.
ya Kofi.
Zari anapenda kuicheza sana.
Wa.
Wa!
Umeona? Sasa unaweza kama kule angekuwa anamchukia, asingekuwa anaicheza, anamsupport kwa kiasi kingi, kwa upande mwingine.
Inasemekana hata Diamond Platnumz juzi kati kwa sababu alienda huko nje Guinea huko alipitia South bwana kumuona.
Sawa, ni mzazi mwenzake, ana watoto kule, lazima apite. Mimi sijaona kama kuna ubaya. Sijaona kama kuna ubaya.
Lakini Zari ukimwangalia usoni hivi huoni kwamba age imeenda ukimwangalia?
Mimi naona wako sawa tu.
Yani,
Sawa, age imeenda, lakini Diamond kama Diamond kuna watoto wadogo aliwaona, hakuwapenda lakini amempenda yule. Eh? Amempenda yule, na maana kuna vitu ambavyo ameona viko tofauti na wanawake wengine.
Zari ana nyota.
Zari ndio ana nyota, yuko vizuri na anakubalika hata South Africa.
Inasemekana Zari ana mtonyo mrefu sana kipindi kile Diamond Platnumz kama alikuwa anasaidiwa na Zari wakati wanaanza anza mahusiano miaka ile.
Mimi namkubali Zari kwa upande mwingine kwa sababu Zari alimpenda Diamond kama alivyo. Hakumpendea eti kama wengine walivyokuja wamekuja wanampenda Diamond kwa vile eti ana hela sasa hivi. Yule amempenda kama alivyo, na mimi ninazungumza Diamond kokote alipo aendelee kumpenda Zari kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye hana tamaa tamaa. Amempenda kama alivyo. Yaani hiyo kupata kwake imekuwa ni majaliwa. Yaani yule alikuwa anatafuta mtu ambaye asimpe stress.
Kwa tunasema Diamond Platnumz ana domo, mimi siwezi kutoka na Diamond Platnumz. Lakini leo hii wale ambao walisema Diamond ana domo, leo hii wanamchombeza huko Instagram, DM wanamsumbua Mondi bwana, I love you Mondi.
Mimi domo lake sijaliona. Tena naona zile, mimi kwa upande mwingine naweza nikaita lip bomba. Mimi naweza nikasema ni lips bomba zile zimekaa vizuri tu. Sidhani kama mdomo wako uko mbaya. Kwa mimi binafsi nawapenda wanaume ambao wako vile. Sasa sidhani kama Diamond kama kuna ubaya wowote. Huyo mwingine alikuwa anasema hivyo kukatisha watu tamaa, lakini Diamond namuona yuko vizuri, yuko gentleman, si mnene, si mwembamba.
Waliosema Diamond sura mbaya leo hii wanapiga magoti, wanatamani Diamond awalipie kodi kwenye maisha yao na kulingana na changamoto za maisha ya kila siku.
Ndio hivyo, mtu ukishakuwa msanii kila mmoja lazima anakuwa anashoboka shoboka na wewe. Na uwezo ukapendwa na watu wote. Yaani uwezo ukapendwa na watu wote. Dunia iko hivyo. Hata mimi inaweza ikatokea tu mtu mwingine tu akawa ananisema vibaya tu. Mimi dada Angel yule mimi simpendi, simkubali. Sababu hana sababu yoyote ya kunichukia mimi. Ukimuuliza kwa nini anipendi, hana sababu. Kwa hiyo na Diamond ni vile vile.
Diamond Platnumz anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini kwenye upande wa mahusiano anaferi. Unadhani kwa nini?
Bado hajawa na maamuzi sahihi, lakini nafikiri atapata tu maamuzi.
Hayo maamuzi afanye wakati gani?
Mimi naomba 2021 awe na maamuzi sahihi. Na muombea Mungu kwa hilo.
Apate chaguo lake.
Apate chaguo lake haswa.
Na chaguo hilo amrudishe Zari.
Amrudishe Zari kwa sababu tayari yule mwanamke akishakubali kukuzalia watoto wawili ni mwanamke. Na yani kitu kingine ambacho mimi namkubali Zari, Zari kokote anakubalika. Yaani ana respect kama mama, na kwenye urembo vile vile yupo. Mwingine anasimama urembo kama urembo, mambo mengine anakuwa yupo na watoto wake wako care vizuri. Kwa hiyo ni mama bora kwa upande mwingine.
Sasa kwa kumalizia malizia, ningependa umpe neno moja Diamond Platnumz na mashabiki zake kwa ujumla.
Mimi nampa neno moja Diamond Platnumz kwamba amshikilie Zari vizuri. Zari ni mwanamke mzuri. Zari ni bonge ya mwanamke. Mimi mwenyewe simfikii, namkubali yani. Mimi mwenyewe simfikii. Namkubali yani.
Sawa sawa. Shukrani sana mama.
Haya, asante.
Asante sana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho nilikuwa nikizungumza na mama hapa. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu mahusiano ya mwanamuziki Diamond Platnumz na aliyekuwa mrembo wake Zari the Boss Lady aka Mama Tiffah, Mama Nilani. Lakini pia mwanamama amezungumza kuhusu ukaribu wa Diamond Platnumz na mrembo Zuchu kwamba kuna mahusiano ama wapo kikazi tu. Bwana, na hii ni PTV Tanzania.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.